Katika mitandao yetu ya kijamii na habari kila mahali, tunajionea tu vile watu ambao walipendana hapo awali na wakaweza kuweka ndoa yao kwa miaka kadha wa kadha, hata kama ni muda mfupi, watakapoachana basi inakuwa ni sinema huko nje, wanaanza kuvuliana nguo, na hapa watu wanasahau kuwa their children who are involved, their grandchildren who are involved, na hata mara nyingine pia wazazi wao ambao labda waweza kuwa wako hai, wajomba zao, mashangazi zao, wanapata kuona sinema ambazo hazifai kuonwa. Sisi ambao tulifundishwa tukaambiwa, yatakapokuwa mabaya kati ya nyinyi wawili, ni nyinyi wawili tu mtayatatiza, hata si kwenda kotini. Lakini sasa hivi sasa watu wanaenda kotini kujianika, wanajivua nguo. Huwezi lazimisha mtu kukaa katika maisha yako kama hakutaki, na akiona lile penzi ambalo lilikuwa hapo awali limefifia likaisha. Hakuna mtu alisema akaandikiwa akasema kuwa hii ni mpaka kifo. Saa zingine kile kifo huwa kama uko hai, ukajikuta kuwa ile relationship imekuwa very toxic, ukasema basi hapa ni basi, niacheni, tuacheni. Na nimetaja hapo awali kuwa katika makala yangu ya hapo mwanzo ya YouTube ya Talaka ya Kimya, nimeangazia kuwa kulikuwa na hadithi ya mtu mmoja ambao aliwahi kumwita mke wake akamwambia, tusifanye basi tukajulikaniwa kwa maredio na majirani. Vile tulivyotongozana, tulipendana kwa siri, tukapendana kwa siri, na tunavoachana tuachane kwa siri. Yaani ile kimya ya kuwa na heshima, ile kimya ni heshima ambayo umeiweka kwa watoto wako na wajukuu wako na vizazi vijavyo, ndio ile heshima. Heshima ni ile ambayo unajua wewe unajiheshimu wewe kwanza, unamheshimu mke wako, unamheshimu mume wako, manake hicho ni kitu ambacho huwezi kukiondoa, huwezi kukibandua, huwezi kubadilisha. Ile ndoa ilikuwa. Na hata kama ni urafiki, watu wako katika urafiki, manake saa hii tuko na come we stay, watu wanaishi kama mume na mke. Wanapoachana, wanapokosana, basi mitandao ya kijamii, social media, kila mtu amejaa, wanavuana hapo. Penzi lilipokuwa liko tamu, hatukuliona kwa social media, lakini all of a sudden mapenzi yanapoanza kuwa yanachafuka, yani yale mawimbi yanafika pale ambapo hayatakaniwi kufika, yanakunyonga shingo, basi ni kila mahali, huyu ni vile na huyu ni vile. Tujifichie aibu kwa ile heshima ya watoto wetu, kwa ile heshima ya wazazi wetu, kwa ile heshima ya jamii yetu. Manake whatever you do today, hicho kitu kitakaa kwa muda katika mioyo ya watu, hawatasahau. Tafadhalini wazazi, mkumbuke muna watoto, muna wajukuu, muko na watu ambao wamekaa wakiwaheshimu. Heshima inaanza kupotea pale tunapojisahau sisi. Tusitake kuishi maisha ya kutoana nguo hovyo hovyo. Ni lazima tuzingatie kuna na kesho. MoyoWangu.